Kwa upande wa klabu ya Yanga napenda nichukue nafasi hii kumshukuru sana kwa dhati mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Mheshimiwa Paul Makonda kwa ahadi aliyokuwa ameitoa siku ya tarehe 15 mwezi huu ya kwamba atatupatia eneo, na leo hii eneo limepatikana, ametuonyesha na ametukabidhi hati. Kwa kweli ni jambo kubwa sana. Unapozungumzia maendeleo ya mpira wa miguu, basi moja kwa moja unazungumzia pitch, ni mojawapo ya sehemu ya kwanza au hatua ya kwanza ya maendeleo ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ningependa tu kuhakikishia Watanzania kwa ujumla, hususan washabiki wa Yanga, wapenzi pamoja na wanachama kwamba eneo hili tutalifanyia kazi ile ambayo imekusudiwa, na tutaanza kwanza kwa kutengeneza pitch ambayo katika siku za karibuni, ili vijana wetu katika msimu huu waweze kuanza na mazoezi katika eneo hili. Kwa hiyo masuala ya ujenzi yatafuata baadaye kwa sababu ni mchakato wa muda mrefu na unahitaji gharama, lakini kwa kuanzia tutaanzia na pitch ili vijana waweze kuwa wanaanza kufanya mazoezi katika eneo hili. Kwa hiyo nachukua nafasi hii tu kuwashukuru sana serikali pamoja na wadau ambao wamefanikisha kuweza kupata eneo hili. Lakini pia nichukue nafasi hii tena kutoa wito kwa wapenzi na washabiki wa klabu ya Yanga. Kama tunavyosema kwamba klabu ya Yanga ni timu ya wananchi na wananchi ndio wawekezaji wenyewe. Kwa uwanja huu ni wa wananchi na wananchi ndio wenyewe wapenzi na washabiki wa klabu ya Yanga, tutaujenga sote kwa nguvu yetu. Kwa hiyo tujiandae, tuwe sawa. Kitakachokipata sisi tutakiweka sawa ili nguvu ya wananchi endelee kutumika kujenga huu uwanja na hatimaye tuwe na uwanja wetu wa kisasa. Na Yanga kama Yanga tutashirikiana na TFF, hali kadhalika na Baraza la Michezo pamoja na Tanzania Olympic Committee ili kuweza kupata zile sifa za uwanja bora ambao unakidhi mahitaji ya FIFA pamoja na CAF na masuala yote ya Olympic, ili tuweze tuka accommodate watu mbalimbali, si tu kwamba kutumia na klabu, bali pia itakuwa ni eneo la kibiashara ambalo tutakuwa tunalifanyia kuweza kukodisha watu wengine waweze kutumia, si tu wa Tanzania, hata klabu za nje, athletics na watu wa namna hiyo, wana sports watakuwa wanatumia ile eneo. Kwa hiyo tunaomba wakazi wa maeneo haya Kigamboni wawe tayari kutupokea, na tunategemea sana kutumia nguvu kazi ya Kigamboni kwa sababu ni watu walioko jirani, mashabiki na wengine wote. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tunawahakikishia kwamba eneo hili tutalitumia na tutalifanyia kazi ya ile ambayo imekusudiwa. Asanteni.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.